Wapendwa wasikilizaji wa redio TaaBoraFm, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu siku ya leo Jumapili ya tarehe 27 mwezi wa 10 mwaka 2024, Dominika ya 30 ya mwaka B wa Kanisa. Masomo yetu ni haya yafuatayo. Somo la kwanza ni somo la kitabu cha Nabii Yeremia sura ya 31 aya ya 7 hadi ya 9. Somo la pili ni somo la kitabu cha waraka kwa Waebrania sura ya 5 aya ya kwanza hadi ya 6, na somo la mwinjili Marko sura ya 10 aya ya 46 hadi ya 52. Karibuni sasa tusikilize somo la Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na Marko. Yesu alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo, yule mwombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia. Naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, Mwana wa Daudi unirehemu. Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamwita yule kipofu wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, Mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akamfuata njiani. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Karibuni tusikilize tafakari katika somo la kwanza la kitabu cha Nabii Yeremia. Somo hili linatueleza kwamba wakati wa Masia Mungu atawaponya wagonjwa na wote wanaosumbuliwa na shida mbalimbali, kama utabiri au uaguzi wa Nabii Yeremia unavyotuambia kwamba tazama, nitawaleta toka nchi ya kaskazini na kuwakusanya katika miisho ya dunia, na pamoja nao watakuja walio vipofu na hao wachechemeao, watakuja kwa kulia na kwa maombi. Nitawaongoza, nitawaendesha penye mito ya maji katika njia iliyonyooka. Katika somo hili tunapata mafundisho yafuatayo. Fundisho la kwanza, tumpelekee Mungu maombi yetu bila kuchoka. Maombi yetu tunayoyapeleka kwa njia ya sala yatajibiwa, japo si kwa vile tunavyotaka yajibiwe muda tutakao, ila ule muda ambao Mungu ataona inafaa kwa watu wake kujibiwa. Somo linatuambia tumwelekee Mungu kwa kulia na kwa maombi, naye atatusikia. Fundisho la pili ni fundisho la kumtegemea Mungu. Ndugu wasikilizaji, Nabii Yeremia anatuambia kwamba tunapaswa kumtegemea Mungu katika nyakati mbaya tunazopitia, kwani Masia ajapo atatuponya na shida zetu zote. Tukimtegemea Mungu hatatuacha, kwani atatuponya na shida zetu zote zinazotusumbua kama utabiri wa Nabii Yeremia unavyotuambia. Tukimtegemea Mungu atatutendea mambo makuu kila wakati. Rejea Zaburi ya 126 aya ya 3. Cha muhimu ni kuendelea kumtumainia yeye ili utabiri wa Yeremia upate kutimia kwetu. Uaguzi wa Nabii Yeremia unatimizwa na Yesu Kristo katika somo la Injili, kwani somo la Injili linatueleza kwamba Yesu alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, Mwana wa Timayo Bartimayo, yule mwombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia. Naye aliposikia ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Na wengine wakamkemea ili anyamaze, lakini yule kipofu alizidi kupaza sauti, Mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Akasimama akasema, mwiteni. Wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Kipofu akamwendea Yesu, na kisha Yesu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Kipofu akamwambia, Mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Kweli uaguzi wa nabii Yeremia unatimia katika somo la Injili, kwani Masia mwenyewe Yesu Kristo anamponya kipofu. Kazi ya Masia ni kuponya na kukusanya kondoo wa Mungu. Kutoka somo la Injili tunapata mafundisho yafuatayo. Fundisho la kwanza, tusiwakataze wengine kumwendea Yesu ili awaponye matatizo yao. Tusiwe kama wale waliomkemea yule kipofu wakimkataza kupaza sauti yake iliyokuwa ikisema, Mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Fundisho la pili ni fundisho la imani. Imani yetu kwa Yesu Kristo ndiyo itakayotuponya. Katika somo la Injili tunaona kipofu akionyesha imani yake kwa Yesu, na kisha Yesu Kristo anamponya kipofu kutokana na imani yake kwake. Mahangaiko tunayoyapata katika dunia yetu ya leo ni kwa sababu ya kuwa na imani haba. Hivyo tunaalikwa kuwa na imani kwa Mungu atuponye mahangaiko yetu. Fundisho la tatu, licha ya kuwa na imani, kipofu alionyesha juhudi binafsi. Kipofu alionyesha juhudi kubwa ya kutaka kuponywa shida yake. Kipofu aliunganisha imani yake kwa Yesu na juhudi binafsi, ndipo akapata uponyaji. Fundisho la nne, tusikate tamaa katika kumtafuta Yesu. Mtu yeyote hapaswi kutukatisha tamaa kwa namna yoyote ile katika kumtafuta Yesu. Kipofu hakukata tamaa, aliendelea kupaza sauti yake, Mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Katika kumtafuta Yesu tutakatishwa tamaa na watu mbalimbali na kwa namna mbalimbali. Kamwe tusikate tamaa. Tunapaswa kusonga mbele huku tukimtegemea Yesu mwenyewe. Katika somo la pili, somo la waraka kwa Waibrania linatupa fundisho kuu kuhusu kuhani, na katika maisha yetu tunawahitaji sana makuhani wa Mungu ili watuimarishe imani yetu kwa Mungu. Somo hili linatuambia kwamba kuhani ni binadamu aliyeitwa na Mungu ili kufanya kazi ya upatanishi kati ya Mungu na watu ambao daima wanamkosea Mungu. Kwa hiyo kuhani yupo kati ya binadamu na Mungu ili kutuunganisha na Mungu. Kuhani huwarudisha waliopotoka kwa Mungu. Kuhani huwachukulia kwa upole wao wasiomjua Mungu na wale waliopotea. Katika hali yake ya kibinadamu, kuhani huweza kuwavumilia watu wa Mungu waliopotoka na kuwaelekeza kwa upole ili wamrudie Mungu. Kuhani hutolea dhabihu kwa ajili ya dhambi zake mwenyewe na kwa ajili ya dhambi za watu. Kristo kuhani mkuu alikuwa na nafsi mbili, ile ya kibinadamu na nafsi ya kimungu, lakini hakutenda dhambi. Yesu Kristo kuhani anazo hali zote kikamilifu. Pia alikuwa ni kuhani mkuu aliyeweza kuchukuliana na sisi binadamu katika hali zetu kwa upole bila kutukatisha tamaa sisi binadamu dhaifu. Huyu ndiye kuhani anayeweza kukoleza imani yetu ipasavyo. Tumwombe Mungu ili atupatie makuhani wanaoweza kuchukuliana nasi Kwani anayeweza kurekebisha mienendo yetu bila kumpoteza hata mmoja wetu. Pia tumwombe Mungu atuongezee imani, matumaini na mapendo kwake yeye, na pia kwa kumjua Mungu itusaidie kuwaleta watu wengine wanaomtafuta Mungu kumpata Mungu, na si kuwakemea wanaomtafuta Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu na mimi Frateri Zakaria John kutoka Jimbo Katoliki la Zanzibar, ninayesoma masomo ya teolojia mwaka wa 3 katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala, Jimbo Kuu Katoliki Tabora.